Unaitengeneza njia.
Unaitengeneza njia, unaitengeneza njia. Ai, Bwana, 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 sikia maombi yangu, tega sikio lako unisikie maombi, Bwana, sikia maombi yangu, tega sikio lako uniponye. Bwana,
Pasipo na njia, unaitengeneza njia.
tengeneza njia,
Pasipo na njia, unaitengeneza njia.
yanaonekana magumu, dunia imeshindwa, madaktari wamejaribu, pia wao wameshindwa, lakini Bwana anasema mimi ni mti wa uzima, njooni kwangu mpate amani.
Madaktari wamejaribu, nao wameshindwa. Mimi ni mti wa uzima.
Oh, Bwana wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wingi wa rehema na neema. Ni kwa neema zake na kwa wingi wa rehema zake hata hatuangamii, na wingi wa rehema zake hata tunakuwa hivi tulivyo. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mambo mengi magumu na makubwa anayotutendea. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema ni jambo gani lililo gumu ambalo yeye haliwezi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anatuvusha ambayo si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu. Ni mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatokea katika ulimwengu wa mwili hakijaanzia katika ulimwengu wa roho. Kule kwenye ulimwengu wa roho ndiko kuliko maisha yetu. Huku katika ulimwengu wa mwili ni maisha ambayo yanaonekana katika mwili, lakini kila kitu katika maandalizi kinaanza katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapoona tunavuka au tunapita katika wakati wowote ule au katika jambo lolote, kikubwa ni kuangalia kwamba Mungu ndiye aliyetuvusha, sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu wala si kwa uwezo wetu wala sio kwa sababu labda kwa ajili ya pesa zako au kwa ajili ya elimu yako. Hapana, bali ni kwa neema na mapenzi ya Mungu wetu aliye hai. Basi ninapenda pia kukushukuru wewe ambaye utanipa muda wako ukakaa na kusikiliza hii video ambayo itakuwa ina neno ambalo Mungu ameachilia niweze kusema na watu kwa ajili ya uponyaji wa kiroho na kuweza kukusaidia kiroho na kuweza kukuinua kiimani na kuweza kukusaidia kuvuka kwenda sehemu nyingine. Hakuna chochote kinachoweza kusaidia maisha ya mwanadamu au kufanikisha maisha ya mwanadamu nje ya neno la Mungu. Neno la Mungu, it means message ya Bwana ambayo Mungu anaitumia. Anaweza akakuletea wewe binafsi, anaweza akatumia mtumishi wake, anaweza akakuwekea hata katika neno la Mungu, katika Biblia. Ukashangaa unasoma Biblia, alafu kuna mahali moyo wako unakutana na neno ambalo unajikuta unachukua marker pen au unachukua rangi unapitisha katika lile neno. Lile neno it means ni Mungu amesema na wewe kuhusu kitu fulani, ndio maana ukaliona kwamba ukitaka kujua Mungu amesema na wewe kwa muda gani na kwa kiasi gani, angalia Biblia yako jinsi ulivyoimark, zile ndio message ambazo Bwana amesema na wewe. Basi kwa kuokoa muda, ningependa moja kwa moja tuangalie neno la Mungu ambalo mimi ninalipenda sana. Ili neno waga nalitumia hata kwenye maombi yangu binafsi, na baada ya kulichunguza nikagundua kwamba ni muhimu sana na mwanadamu yeyote ambaye unataka kubaki kukua kiroho, kiimani na kubaki katika njia ya Mungu, ulijue hili na ulifuatilie hili. Ni kuhusu kuombea au kuprotect, kulinda mawazo yako, yani mawazo yako wewe mwanadamu. Tusome kitabu cha Zaburi, Psalm chapter 19 verse 14. Zaburi 19 na mstari wa 14 unasema hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Haya ni maneno ambayo Daudi aliyasema kwa kiwa anaomba. Haya ni maombi. Daudi anaomba, anamwambia Bwana amsaidie maneno ya kinywa chake na mawazo ya moyo wake yapate kibali mbele zake. Mawazo ni maisha yako ya kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Mawazo yako ndiyo maisha yako. Kwa hiyo tunaona mawazo ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya kiroho ya mwanadamu. Mawazo yako yakiharibika, kuna vitu vikubwa sana vya kiroho vitaharibika pia. Kwa sababu Daudi anajua kabisa kwamba maneno ya kinywa changu yanavyotoka yanaufunua moyo wangu na mawazo yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo maneno, kama mawazo yangu, mawazo ya moyo wangu hayatakuwa na kibali, basi hata maneno ya kinywa changu hayatakuwa na kibali pia, kwa sababu kinachomtoka mtu kwenye mdomo wake ndivyo mawazo yake yanavyokuwa. Kwa hiyo mawazo yanahitaji maombi sana sana, kwa sababu hakuna kitu kigumu kwa mwanadamu kama kuyatawala mawazo yake. Kwa sababu mara nyingi sana jambo la kwanza ambalo tunaweza kulichukulia kwamba kwa nini tuombee mawazo yetu, kwa sababu mawazo ni mlango mkubwa sana wa kiroho na wa kiimani. Yaani mawazo yako ni mlango wa kuamini kwako. Kwa hiyo adui akitaka kukuharibu, ataharibu kwanza imani. Ndio maana unapotembea na imani ya kitu fulani, lakini mawazo ghafla yakibadilika, na ile imani tena ya ile kitu inabadilika. Na imani yako ili isitindilike, ni lazima uombee mawazo yako. Imani yako ili isipotee, lazima uombee mawazo yako, kwa sababu mawazo yako yamebeba imani yako. Kwa hiyo ili imani yako ikae sawa, lazima uombee mawazo yako. Shetani anapoamua au anapotaka kutesa maisha ya mtu, kitu cha kwanza ataataki imani yake. Akiataki imani, ameataki na mawazo pia. Ndio maana ukisoma vizuri maandiko katika Luka chapter 22, Luka 22, utaona Yesu, amini Luka 22 mstari wa 31 na 32, Yesu anaelekeza maombi kwa Petro juu ya imani yake ili aweze kusimama kiimani, asianguke kiroho. Kwa sababu imani yako inapokuwa haijasimama vizuri, lazima utaanguka kiroho tu. Kwa sababu imani yote ina connection katika ulimwengu wa roho. Wherever unamwamini Yesu au muamini Yesu, lakini ni imani inajengwa katika ulimwengu wa roho, ndio unakuja kumfanya mtu aamini, na anapoamini kile anachokiamini ndicho kitakachojijenga hata kimwili. Haleluya! Kwamba huyu anaamini akifuga rasta atakuwa ni mtu fulani. Kwa hiyo ile imani inaanzia kimawazo, kimwili, inakuja sasa moyo wake unaamini hivyo, anakuja kuenda sasa kuanza kutengeneza kimwili, zinaonekana kwa macho. Haleluya! Kwa hiyo unapoombea mawazo yako ni kwamba unaishikilia na kuilinda imani yako, adui asiivuruge. Kwa sababu adui akivuruga imani atavuruga na mawazo yako. Akivuruga imani atavuruga na mawazo yako. Akitaka kukuharibu kiimani ataharibu mawazo yako, ataanza kukuharibu kimawazo. Haleluya! Ngoja nikusomee katika kitabu cha Romans Romans chapter 14 verse 1. Warumi 14 mstari wa kwanza anasema hivi: yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, wala msimhukumu mawazo yake. Neno linasema akaribishwe yule aliye dhaifu wa imani, lakini wasiyahukumu mawazo yake. It means wawe makini kwa yale mawazo, na ina maana imani ni dhaifu kwa vile kwa yale anayoyawaza, au atakapoonesha udhaifu wa imani yake ataonesha kwa njia ya mawazo yake. Kwa hiyo yani vile ambavyo atakuwa ni dhaifu wa imani, msihukumu mawazo yake, kwa sababu anachokiamini ndio kinafanana na kile anachokiwaza. It means vile vile msihukumu hata maneno yake, kwa sababu maneno yake yanatokana na kile anachokiwaza, kwa sababu ni dhaifu. Akiwa dhaifu wa imani atakuwa na dhaifu wa mawazo vile vile kwa kile ambacho anakiamini. Yaani mfano umemleta mtu ambaye alikuwa hajui habari za Yesu kabisa, alafu labda ukamweka kwenye group discussion, mudiscuss habari za Yesu, yeye ataeleza vile alivyokuwa anamuelewa, alivyokuwa nje ya wokovu au nje ya Ukristo, ataeleza vile anavyoelewa. Kwa hiyo pale pale mtaona kabisa kwamba huyu bado hajajua vitu gani, anatakiwa alishwe kitu gani au afundishwe kitu gani. Lakini msifanye nini? Msibuhukumu, kwa sababu ni dhaifu tu. Kwa hiyo hata atakachokiongea kitakuwa na chenyewe kinaendana na anachokiwaza au anachokiamini. Haleluya! Kwa hiyo hakuna namna ambayo imani yako inaweza ikawa stable tofauti au nje ya mawazo yako. Kwa hiyo hakuna imani ambayo inaweza ikawa stable kama mawazo yako hayajakuwa stable. Kwa hiyo lazima hivyo vitu viwili vyote viwe vinaenda sawa. Huwezi ngoja nikueleweshe vizuri kwamba hauwezi ukaamini tofauti na unavyowaza. Mawazo na kuamini kwako lazima vitaenda sawa. Kwa hiyo adui akitaka kukudhoofisha kiimani, atakudhoofisha kimawazo kwanza. Kwa hiyo hapo sasa unaweza ukaelewa kwamba Daudi kwa nini aliombea mawazo yake. Kwa hiyo kile ambacho unawaza ndicho utakachoamini. Ndio maana nikakwambia mawazo yako ni mlango mkubwa sana wa imani yako. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote au hakuna namna ukawaza vibaya alafu ukaamini vizuri. Vile unawaza ndivyo moyo wako utaamini. Kwa hiyo mawazo ni lango la kupitisha vitu kwenye moyo wako. Kwa hiyo ombea sana mawazo yako yakiwa kama lango la imani. Kwa hiyo adui hawezi kukuvuruga mlango mwingine zaidi ya mlango wa mawazo, kwa sababu anajua hapo ndipo kuliko kuwa na kitovu cha imani yako. Na yeye anachotaka kukuvuruga ni imani. Usiamini kwa Yesu kunawezekana yote. Usiamini ulichoambiwa kwamba utafanikiwa au utapona au utavuka au utainuliwa. Yaani atakuletea mawazo tofauti, kama mawazo kwako na hata kwa kusikia kwa mtu mwingine, ili avuruge mawazo yako na imani yako iweze kufanya nini? Kuvurugika kabisa. Kwa hiyo huwezi kulinda imani yako zaidi unavyolinda mawazo yako. Ili kulinda ili ulinde kuamini kwako, ni lazima ulinde kufikiri kwako. Nampendaga sana Daudi. Daudi anashindana na mawazo yake, anashindana na kufikiri kwake. Anasikia ndani yake kuna kitu kinamtamkia kufa.
Yeye anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Anashindana na yale mawazo yanayomwambia kwamba yeye atakufa. Yeye anasema sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tushindane wakati mwingine na mawazo, kwa sababu shetani anaweza akakuletea mawazo. Umeshaambiwa kabisa neno zuri la Mungu, neno la uponyaji la kwako kabisa, ambalo linahusiana kabisa na maisha yako unayoyapitia, lakini unasikia kuna sauti inakufadhaisha, haiwezekani, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Shindana na ile hali, lakini katika ulimwengu wa roho, ukiwa unaamini na ukiwa unatarajia. Kwa sababu mwingine anaanza kwambia mimi umenitamkia vile, lakini ndani yangu kabisa nasikia roho wa Mungu ananiambia sasa. Sio roho wa Mungu. Roho Mungu hawezi yeye mwenyewe akajidhihaki, hawezi yeye mwenyewe akajipinga, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kuna saa unatakiwa kushindana na mawazo yako. Ndio maana Paulo anafika mahali anasema tukiteka nyara fikra. Kwa hiyo usipojua jinsi ya kuyaweka mawazo yako yakawa chini ya mwongozo wa Mungu, shetani atakutoa katika njia ya Mungu. Hakikisha mawazo yako yanawaza positive about God. Hapo utaweza kumshinda shetani. Hapo utaweza kumshinda adui. Kwa sababu vinginevyo yatakuondoa kwenye uhalisia wa Mungu. Yatakuweka kwenye hali ya mashaka. Na neno la Mungu liko wazi kwamba yule ambaye ana sita sita, Mungu anasema hawezi kumuona, hawezi kuona ukuu wa Mungu. Na Mungu anamchukia mtu ambaye ana sita sita, haamini. Kwa sababu yeye kikubwa kabisa tunachodili nacho sisi katika neema hii ya Mungu ni imani ya kuamini. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kukaa kwenye uhalisia wa Mungu mpaka uwe umekaa kwenye uhalisia wa mawazo ambayo yameambatana na uhalisia wa Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa ya mawazo ni kupishana na uhalisia wa Mungu, yaani na kile kitu cha kimungu, ndio mawazo yanavyotaka kushindana. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya mawazo yanakuwaga hayo, lakini wewe unatakiwa kuyaombea, kwa sababu hakuna jinsi, huwezi kukaa saa zote ukayapinga. Kuna wakati yanaweza yakakushinda yakakuzidi, lakini unatakiwa kuyaombea. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unajua huyu ataniletea taarifa ya kunipinga au ya kupingana na mawazo yangu, aidha mkwepe au futa haraka sana kile anachokuambia kabla hujapata muda wa kukitafakari, kabla hujapoteza muda wa kukitafakari, yafute yale mawazo ambayo unajua huyu mtu ameniletea na yatafanya nini, yatanitoa kwenye uwepo wa Mungu. Ngoja tusome tena mstari mmoja hapa. Timotheo wa pili, Second Timotheo chapter 3 verse 8. Timotheo wa pili mstari wa 3 sura ya 8 inasema hivi: na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Elewa hapa kinachoharibika kwenye akili hapa ni mawazo yako. Ni watu, maandiko yanasema ni watu walioharibika akili zao. Ina maana akili zao zinaleta mawazo yaliyo negative, na kwa sababu akili zao zinatoa vitu negative, wamekataliwa katika mambo ya imani. Yane na Yambre. Hakuna namna kichwa chako kikawaza kingine, moyo wako ukawaza kingine. Lazima moyo wako utaamini kile ambacho kichwa chako kinawaza. Mawazo yako yanawaza na moyo wako ndio utaamini hivyo. Kwa hiyo inawezekana Daudi, Roho wa Mungu alimgusa na kumwelekeza kwamba aombee mawazo kulingana na mapito yaliyokuwa anayapitia. Wote tunajua Daudi alikuwa anapitia vita sana katika huduma yake na utumishi wake. Alikuwa anapitia vita na vita yake nyingi Daudi alikuwa anashinda, na maandiko yanatuonyesha wazi. Ukisoma hata katika Mambo ya Nyakati utaona Mungu anamwambia kwamba Mungu alimpa Daudi kushinda. Kila mahali unakuta Mungu alimpa Daudi kushinda. Kila alipokuwa anaenda kupigana vita, Mungu yalikuwa anampa Daudi nini? Kushinda. Kwa hiyo yawezekana yale mapito yangeweza kuharibika sana kama angekuwa mawazo yake yako kinyume na Mungu. Angekuwa ni mtu ambaye angekuwa anapita kwenye wakati mgumu au angekuwa anashindwa vile vita, lakini mawazo yake yalikuwa yana connection na Mungu, na ndio maana akawa anaweza kusikiliza maelekezo ya Mungu na anaweza kushinda, na alikuwa anaweza kujiamini kwa sababu alikuwa yuko pamoja na Mungu. Wote tunajua habari ya Daudi na Goliath. Ule ni ujasiri ambao sio wa kawaida, lakini alikuwa anajiamini na anaweza, na alikuwa anafanikiwa, anashinda. Kwa hiyo tunaona kabisa mawazo yako ndiyo yanaendesha imani yako. Mawazo yako yanalishwa na kuumbika kwa kuona na kusikia. Ndio maana nikwambia unaweza ukakutana na mtu ambaye yeye kazi yake ni kufanya nini? Ni kukusikilizisha vitu vya kukuharibia mawazo yako. Keep distance. Achana naye ili uweze kufikia kile ambacho unataka kufikia. Kwa sababu unaposikia kile anachokusikilizisha kinatengeneza picha kwenye mawazo yako, na kile unachokiona kinatengeneza picha kwenye mawazo yako vile vile. Kwa hiyo unajikuta mawazo yako yanageuka kuwa imani tofauti, kwa sababu tunajua mawazo ni inakuja kama picha, imani nayo inakuja kama picha. Kwa hiyo inapokuja akilini mwako inajenga kitu fulani. Ndio maana unaona tunaomba, tunamuomba Yesu, tunashukiwa na nguvu za Mungu kwa sababu tuna kitu tunakijenga katika ulimwengu wa roho kwa kuamini, kwa akili zetu, mawazo yetu, mioyo yetu inakutana katika ulimwengu fulani wa roho. Tunaamini kabisa na tuna picha halisi. Hata tunaposoma Biblia tunaona kabisa tuna picha halisi ya Yesu kwamba huyu ndiye Mungu wetu. Yaani tunaamini katika hilo. Hata tunapoona aliingia sehemu fulani, alifuatwa na makutano, aliponya, alifanya. Yaani tunakuwaga na picha halisi kwamba Yesu anatenda kile kitu, hata mimi atanitendea, au Yesu ameshuka. Kuna uwepo ule atmosphere tunaifeel, tunaona ni kwa sababu tumeshajenga kwenye mawazo yetu na mioyo yetu. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, unapowaza vizuri ndipo unapoamini vizuri. Ndio maana Paulo anasema mtu akiwa dhaifu wa imani mkaribisheni, lakini msihukumu mawazo yake, kwa sababu nyinyi mna uwezo wa kubadilisha mawazo yake na kuyafanya mawazo yake yasiwe dhaifu tena, yakawa strong. Haleluya. Kwa hiyo unajua mawazo yanatokea ule muda ambao mtu anaongea. Ukitaka kujua mtu anaamini nini, msikilize anavyoongea. Kwa sababu maneno kazi yake ni kufafanua moyo wa mwanadamu. Yanafafanua moyo. Ndio maana Biblia inasema kinywa unena ya ujazayo moyo. Kwa hiyo moyo wa mtu ukiamini mpaka kuhesabiwa haki. Kwa hiyo saa unaongea ni kama unatafsiri kile ambapo kwenye moyo wako kipo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu, ukitaka kujua huyu mtu anafikiria nini kuhusu mimi au ananielewaje, utamsikia jinsi atakavyokuelezea. Kwa hiyo wewe kuna vitu utaviona, okay, hapa iko sawa, lakini hapa ananielewa tofauti. Ndio maana utakuta mtu mwingine anasema wanaongea tu lakini hawanijui. Wamesikia tu lakini hawanijui. Au mwingine anakuambia mimi yule namjua vizuri, nimeishi naye. Kwa hiyo unakuta mtu ambaye anasema mtu ameishi naye, which is true, kwamba mtu kama ameishi na mtu ana uwezekano mkubwa wa kumjua mtu vizuri kuliko mtu ambaye anakutana naye tu kazini na kurudi, au anakutana naye mara moja moja, au anaongea naye tu kwenye simu. Lakini mara nyingi, kwa sababu utaona hata baadhi ya maongezi yake, kuna maongezi gani anayapenda zaidi, kuna vitu gani anavipenda kuvizungumza zaidi. Kwa hiyo vitakupa picha kwamba huyu mtu waga anafikiria nini au mawazo yake au anaamini nini katika mambo fulani. Umeelewa? Kwa hiyo hapo utajua kabisa kwamba huyu mtu anaelewa au unamtafsiri, unajua jinsi ya kumtafsiri. Kwa hiyo anaposema msihukumu mawazo yake, anamaanisha msihukumu maneno yake. Anasema yule mtu aliye dhaifu. Kwa hiyo kile atakachoongea msikihukumu, kwa sababu ndiyo mawazo yake. Hata kama unaona anaongea vitu ambavyo ni pumba, it means ndio mawazo yake kuhusu habari hii, lakini akijua vizuri mkamfundisha atakuwa vizuri. Vinginevyo kama haya mambo ya Yesu tukisema tuhukumu kila mtu kulingana na mawazo yake, wengine bado ni wachanga, kwa hiyo huwezi kumhukumu, unaona ni bado hajui, lakini atakapozidi kujua atabadilika. Haleluya. Kwa hiyo wenye nguvu hamsaidie lile wazo lake liweze kwenda mahali pengine, liweze kwenda juu zaidi, liweze kubadilika. Haleluya. Na hata tukisoma tena katika Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ile ya 4, sura ya 4 mstari wa 13 inasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Mtu nena kile anachoamini, na maneno ni mawazo yaliyotamkwa. Kwa hiyo kazi ni mawazo yaliyotendwa. Kama nilivyokutolea mfano mwanzo, anaamini kwamba kuwa Rastafari kutamfanya kitu fulani, amepata hayo mawazo, ikaja akaamini moyoni. Kwa hiyo baadaye akatenda, akaanza kutengeneza rasta. Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo kazi yoyote ni mawazo yaliyotengenezwa. Mtu anawaza wazo, linatendwa na linakuwa kama kazi ya mikono. Kwa hiyo ni mawazo. Watu waliwaza, jamani, okay, tutengeneze gari. Okay, tufanye, akapata picha, akachora mfano wa gari. Haijalishi kwamba lilianza kwamba kama kibox hivi, lakini sasa hivi yamekuwa magari ya kila namna. Lakini alifikiria liwe na miguu mbele na nyuma, akalichukulia mfano kama mnyama mbona mbwa anatembea hivi na miguu. Kwa hiyo hata gari tukilifanya liwe, yani lazima ilikuja kama picha, ilikuja kama wazo, wakapata picha, baadaye wakaja kutenda kwa mikono. Isitoshe labda hata walivyokuwa wanalitengeneza mara moja tu alikuwa gari, labda walirudia hata mara 4 mara 5, lakini walitengeneza kama lilianza kama wazo, mwishoni wakatenda. Kwa hiyo hujanena hujatenda. Kwa hiyo huwezi kujua mawazo yangu kwa kuwa yapo ndani yangu, lakini ni yametunzwa huko ndani, lakini naweza tu nikaongea ukajua kwamba huyu alikuwa anawaza nini. Kwa hiyo ombea sana mawazo yako ili kuimarisha imani yako, ili imani yako isije kutindikwa, ikije ikaharibiwa, isije ikatetereka, isije ikakutoa kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo ombea mawazo yako kama lango la ufunuo wa Mungu. Unajua unapoombea mawazo, itimizi mawazo yako yatakuwa yanawaza vitu vya kimungu, vitu vikubwa. Kwa hiyo utakuwa na revelation, utapata mafunuo makubwa makubwa. Hata utakapokuwa unasoma Biblia utakuwa unaelewa. Kwa hiyo utakuwa unapata ufunuo mkubwa. Kwa hiyo mawazo yako ni lango la ufunuo wa Mungu kwako. Na utakapokuwa unawaza vitu vya kimungu vikubwa, hata ndoto zako zitakuwa zinakuja kimafunuo, vitu vikubwa vikubwa. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa ufunuo wa Mungu, na Mungu apanue kiwango chako cha mafunuo, ombea sana mawazo yako. Utapanuka sana katika ufunuo na utapanuka sana katika kumjua Mungu. Huwezi panuka kumjua Mungu kabla ya kiwango chako au zaidi ya kiwango chako unamuwaza Mungu. Kwa hiyo vile unamuwaza Mungu kile kiwango, ndio vile kile kiwango ambacho utapanuka kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ikiwa uwezo wako wa kufikiri umebanwa, basi elewa uwezo wako wa kimafunuo utakuwa umebanwa mbele za Mungu pia. Kwa hiyo hata nimalizie basi kusoma hii Zaburi 24 mstari wa 6 na wa 8 inasema hivi: Inasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana wa vita. Hapo ndipo ufunuo unakaa, ufunuo wa Mungu na mawazo yako vinafanya kazi pamoja. Haleluya. Kwa hiyo anakuambia inueni vinywa vyenu enyi malango, inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo tunaona kabisa kizazi kitakachomtafuta, wamtafutao uso wake, e Mungu wa Yakobo, watapata kumjua zaidi. Lakini hauwezi kuanza kumtafuta Mungu kama mawazo yamesongwasongwa na vitu vingine. Hauwezi kumtafuta Mungu kama mawazo yamesukwasukwa na vitu vingine ambavyo na vimejaza moyo wako, aidha machuki, aidha mawivu, aidha matukano, aidha mambo ya dunia. Hautapata nafasi ya kujifunua mbele za Mungu. Hata ukisikiliza mahubiri ni kazi bure, yatapita tu, yani yatakuwa yanaishia nje, hayawezi kukuingia, kwa sababu mawazo yanatakiwa yakiombewa yawe empty na yawe yanajulikana kwamba umeyaombea na moyo wako unataka mawazo yako yawe yanawaza nini, yawe yanamtafakari huyu Mungu. Kwa hiyo na yenyewe yatakaposikia sauti ya maneno ya Mungu yataona kama ile kiu yao sasa inajiconnect na kile ambacho moyo wako unataka ukipokee. Kwa hiyo basi nichukue nafasi hii tuombe kwa dakika kama 3 au 4 juu ya mawazo yetu kupitia hili neno la Mungu ambalo yeye Mungu mwenyewe ameliachilia katikati yetu, kwamba Daudi anaombea mawazo yake na sisi tunapaswa kuombea mawazo yetu ili tuweze kuwa na kibali mbele za Mungu. Vinginevyo imani zetu au maisha yetu ya kiroho yataweza kupotea au yatakuwa ni watu ambao hatukui kiimani wala hatukui kiroho, kulingana na hali ya kuwa tumepata mashambulizi katika ulimwengu wa mawazo au wa fahamu zetu. Basi tuombe. Mungu Baba wa rehema, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa wingi wa rehema na neema. Asante kwa ajili ya neno hili Bwana uliloliachilia majira haya Bwana, mtu wako aweze kulisikia ili aweze kujengwa kiroho, aweze kujengwa kiimani, aweze kuelewa ni nini kinatesa maisha yake. Yamkini alikuwa ajui kuombea mawazo yake, yamkini alikuwa anateswa na adui katika mawazo. Shetani alikamata mawazo yake Bwana kiasi kwamba akawa hawezi kuyawaza yale yaliyo ya Mungu, anawaza yale ambayo yanampoteza, anatamka yale ambayo yanamnajis, anatamka yale ambayo yanamtoa kwenye uwepo wa Mungu. Lakini tunakuja mbele zako sawasawa na neno lako, kama vile Daudi anavyosema katika Zaburi 19 mstari wa 14, mawazo ya maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e mwamba wangu na e Bwana wangu, mwamba wangu na Mwokozi wangu. Baba, nasi tunakuja mbele zako Bwana kama neno lako Bwana liishivyo. Bwana Yesu, tunaomba utusaidie nasi fahamu zetu, mawazo yetu, kuwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani yakapate kutawaliwa na uweza wako na nguvu zako. Adui asipate nafasi kupanda yale yaliyo maovu, yaliyo mabaya, ambayo yatadhoofisha imani zetu, ambayo yatadhoofisha akili zetu, ambayo yatatutoa kwenye uwepo wako. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu lipitalo majina yote, tunaenda kinyume na kila aina ya attack za mawazo mabaya.